Kasali ameonekana kwamba ana mapungufu mengi akiwa katika eneo la golini, hasa mipira ikitoka mbali. Kwa mfano Chuma ungeamua sasa washauri wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu ujao, Kasali waende naye mwache?
Mimi Kasali kwangu mimi ninamheshimu sana na ni kipa mzuri kwangu mimi. Shida ya Simba sio magolikipa wote wanaweza wakafanana kwenye footwork. Licha ya kuwa dunia sasa golikipa akiwa mzuri kwenye footwork ni jambo jema sana.
Kila mtu hawezi kama Diarra.
Ehe. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni maamuzi ya wao wana Simba, lakini mimi ningetamani kuona kwamba Kasali waendelee naye. Kwa sababu hii Simba, ngoja niwaambie kitu kimoja. Hiki kitu mtakuja kuniambia siku kikija kukitokea kwa mara nyingine tena. Simba ni nzuri kama ina mpira mguuni. Sawa? Simba ikifinywa space haina ubora. Unaelewa vizuri? Na ndio maana ukaona Yanga baada ya kupata, Simba baada ya kupata magoli yalirudi kiwepesi sana. Cha kwanza, kuwa na mwendelezo wa ushindani wa dakika zote kiwanjani. Simba inapokutana mpinzani ambaye amebana nafasi inateseka. Na Simba si kana kwamba ni kwamba Simba inaruhusu magoli sio kwa bahati mbaya, kuna shida. Kwani Simba simeruhusu magoli mengi kuliko Yanga? Ndio shida. Sasa unakutana na timu ambayo inajua madhaifu yako wewe uliokuwa nayo. Bado Simba hata wao kimataifa wanapaswa kuongeza nguvu sana. Nakwambia mimi.
Kimataifa.
Yaani kupata hata watatu pale wa maana. Kwa sababu nishaanza kushtuka. Rushine De Reuck huyu. Haya.
Fanyaje?
Ana makosa mengi. Alianza vizuri lakini watu walikuwa hawajamsoma. Rushine De Reuck 1v1 ashaanza kuwa na shida. Nani yule Ismail Tule ni mchezaji mzuri, namuona anaanzisha mashambulizi, ni kwa nature ya ligi yetu hawafanyiwi pressing. Unaelewa vizuri? Simba ukiwafanyia pressing defenders wao wakati na mapungufu mengi. Huwezi kuliona leo hili, ila likitokea utasema Chuma ulisema, ile ambayo nimeliona mie. Ukiwafanyia pressing, pressing 1v1 wana shida.
Kwa macho ya nyama.
Rushine De Reuck mpaka dakika hii ashalamba nyasi zaidi ya mara 6. Tumeshuhudia juzi hapa, ni kawaida. Afu utani utani tu.
Lakini mwenyewe sikasema kawaida tu katika mambo ya football.
kwamba Sikatai. Ukigharimu timu siku za mbele utaambia wana Simba, hey, nimegharimu timu hapa, ni kawaida tu. Utaambia hivyo hivyo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo umeniambia weakness za Yanga, nimekuambia umeniambia weakness za Simba, ndio hizo nakwambia. Wanapaswa kujipanga kweli kweli. Lakini Kasali mimi Kasali namkubali sana. Kasali kinachomgharimu kitu kingine ni kutaka kufanya ambayo anayafanya Djigui Diarra, utavunjika. Ndio anachokifanya.
Anataka kufanya.
Kasali anamwiga sana kaka yake Djigui Diarra.
Chuma.
Nakwambia kuna kitu Mungu akikupa amekupa tu.
Diarra kapewa.
Diarra anacho.
Sasa Kasali anajifunza, sikuwa ni vibaya kufunza kujifunza kitu kizuri.
Umeona sasa matatizo yake control chumba na sebule. Umeona haya mambo? Ni kwa sababu anatamani sana, lakini mimi namsihi Kasali asikate tamaa, kwa sababu anajifunza kwa Djigui Diarra. Anajifunza kwa Djigui Diarra.
Atafanikiwa.
Sasa kujifunza na kufanikiwa ni jambo lingine. Kama kichwa kigumu utachoma kila siku, lakini mimi ukweli Kasali sio kipa kumshushia heshima. Yes, ni kipa mzuri.
Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans wekundu wa Msimbazi.
Kwenye nini?
Ligi Kuu Tanzania Bara kuchukua ubingwa.
Hiyo mbona inaeleweka, iko wazi, kila siku tunasema. Yaani unampa nani sasa hivi? Mimi naangalia huko.
Mimi nataka jibu lako.
Ndio yani tunasema hivi sasa hivi ndio ligi imeisha. Si ndio? Si watu wako michezo sawa?
Hata si bado haijaisha lakini.
Nisikilize. Ndio ligi imeisha sasa hivi. Michezo si wako sawa michezo? Nani bingwa? Nakuuliza wewe, nani bingwa?
Sasa mimi sinaona ligi bado haijaisha.
Wanasema kila timu ishinde mechi zake.
Mechi zake ndio.
Haya, Simba imeshinda mechi zake, Yanga imeshinda mechi zake. Nani bingwa?
Sasa kuna huyu inaonekana kama ana mechi ngumu ambazo zinamniliwa.
Mechi za Yanga hazijaanza ugumu leo. Unanielewa vizuri? Yanga imeanza kukumbana na ugumu, sio mechi ya kwanza. Sawa? Yaani tangu tumegeuza dirisha, amini dirisha dogo pale, hali ikawa tete kwa Young Africans. Kuanzia mwezi Machi ugumu ulianzia pale. Mbali na kubadilisha makocha. Kwani mwaka jana Yanga silibadilisha makocha? Lakini ratiba ya mwaka jana ambayo Yanga inabadilisha makocha na ratiba ya mwaka huu inafanana. Bodi ya ligi akaona, hii ni so, sikiliza. Hebu ngoja tulipe Simba chezeni saa 8. Hii tufute makosa nayo tuonekana tumewabana. Unaelewa ninachokwambia? Kulikuwa kuna haja gani Simba kucheza saa 8?
Sasa wanaamua tu wenyewe.
Ile walikuwa nafuta makosa pale.
Makosa.
Lakini kwa nini Simba hawajawapa ratiba ile back to back kama Yanga ambao waliwapa mwezi wa 3 kuanzia tarehe 5? Mbona hawakuwapa? Unaelewa vizuri? Kwa ukiniuliza Simba na Yanga nani bingwa, na nakuuliza wewe. Yanga wamesema kila timu ishinde mechi zake. Yanga ikishinda mechi zake nani bingwa?
Sasa si unijibu Chuma.
Nakuuliza na wewe, unanihoji mimi, nakuuliza wewe. Nakuuliza wewe. Simba ikishinda mechi zake, Yanga ikishinda mechi zake, timu ipi bingwa?
Zikishinda mechi zake. Kuna mmoja anakuwa mbele kwa alama 2.
Kwa hivi sasa hali ikoje?
Kwa hivi sasa hali ikoje? Wamepishana kwa alama 2 lakini kuna michezo mbele.
Ndio leo ligi sasa ndio inaisha. Serikali inasema sasa ligi mwisho, bingwa apewe cha kwake. Nani bingwa?
Kwani niishi kabla mechi, kabla ligi haijaisha sasa?
Serikali mdau namba 1 ya michezo, anaweza akaamua muda wowote.
Sasa FIFA siwaruhusu mambo yao. Serikali na mpira kuingiliana.
Nisikilize. Serikali ikiamua nchi yoyote, FIFA haiwezi kuingia. Sawa? Na ndio maana kuna waamuzi wamezuiliwa Marekani. FIFA si wapo? Umeona FIFA amezungumza chochote kwamba sasa sikilizeni Marekani, mruhusu hiyo maamuzi aje?
Hawajafanya hivyo.
Kwa sababu serikali imeamua, ina polisi zake, ina taratibu zake. Umenielewa? Kwa hata leo serikali ya Samia Suluhu Hassan mama yetu akisema ligi kuanzia leo mwisho, nani bingwa?
Yanga Afrika bingwa.
Kwa nini?
Sitakuwa mbele kwa alama 2.
Kumbe alama 2 ziko mbele.
Si upo juu kwa alama 2.
Kwa hiyo kila timu ishinde mechi zake.
Ikishinda lakini Lakini mimi naona wote wana nafasi.
mechi zake. Nafasi kivipi sasa? Nafasi ya Yanga kupoteza, Simba kushinda zote au inakuwaje?
Hata simuonekana kwa Yanga wana mechi ngumu tofauti na Wekundu wa Msimbazi.
Ndio imeshinda sasa mechi 3.
Yeye bingwa.
Kwa nini nijibu unavyojibu wewe?
Hapana, wewe jibu kivyako. Wewe unaondoka na nani?
Mpaka dakika hii kwenye mikeka. Yanga na nafasi kubwa ya kuwa bingwa wa ligi kuu. 85%. Yanga na nafasi kuwa bingwa wa ligi kuu. Ina nafasi kwa sababu ya takwimu za kisayansi. Idadi ya goli nyingi 62. Idadi sawa ya alama walizokuwa nazo Young Africans ni tofauti na Simba. Unaelewa vizuri? Kwa if inatokea Simba inashinda mechi zake, Yanga inashinda, ni uhakika. Hata kama wakiwa wako sare alama, Yanga bingwa.
Kuna Kasali, kuna Diarra.
Na maswali gani unaniuliza hayo wewe? Djigui Diarra hakuna kipa kumfikia nchi hii. Yaani Afrika Mashariki, Kongo leo wapi, Kongo si wapi. Yaani Djigui Diarra unampambanisha na William wa Mamelodi.
Ronwen Williams.
Yule wa Afrika ya Kusini yule. Yule ndio pacha hivi na Djigui Diarra.
Yule hakuna anachokifanya kule World Cup.
Ni level kubwa. Kwa anachokifanya kitu gani? Mbona anafanya kazi kubwa sana? Anaokoa sana magoli kule sana. Yaani ni haramu kumshushia heshima William. Fanya kazi kubwa. Yaani tukizungumza top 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 magolikipa kutoka kusini mwa jangwa la Sahara mpaka kuja Afrika Mashariki huku, magolikipa ni hawa wawili kwenye ligi zao, Djigui Diarra na William wa Mamelodi. Wengine wote mapambano ya utangulizi wote hawa.
Feitoto Okello.
Feitoto Okello kwa sasa hivi takwimu zinamuonyesha Okello amezidiwa na Feitoto. Yes, Feitoto yuko vizuri.
Ibrahim Bacca Ture.
Ibrahim Bacca na Ture, Ibra Bacca anaondoka naye.
Nzengeli Libasse Gueye.
Libasse Gueye na Nzengeli kwa mahitaji ya timu dakika zote kiwanjani. Kama sina mpira, pindi nina mpira, naondoka na Max Nzengeli mpia.
Zimbwe Kibabage.
Zimbwe Kibabage kwa heshima nzito kabisa, Mohamed Hussein.
Dube Selemani Mwalimu.
Dube Selemani Mwalimu Hapo naondoka na nani hapo? Dube, Selemani Mwalimu. Naondoka na Dube.
Pacome na Chama.
Pacome na Chama, naondoka na Pacome Zouzoua.
Yao Kouassi, Shomari Kapombe.
Yao Kouassi na Shomari Kapombe, kwa sababu Kapombe amemkubali Yao Kouassi, mimi namchukua Yao Kouassi.
Kamkubali wapi?
Si amesoma kwenye media tour yenu huko ambako mlienda. Mwenyewe namkubali. Jeshi sio mchezo. Baba Esther kama kamkubali, mimi nani nimkatae?
Wewe nani?
Ah, wewe mimi nani? Sasa kwa uenda wazimu. Kwasi. Wa. Kwasi kabisa katulia. Vile vile na kaufupi kake kama mie. Ah, hatari yule mtoto.
Mnalingana vimo.
Ah, yule hatari. Kwasi. Kwasi hatari. Kwa kama Kapombe amemkubali Kwasi, mimi ni nani? Mimi ni nani? Dunia nzima itanishangaa chuma cha Mjerumani. Nakwambia, wewe Kwasi habari nyingine wewe. Sasa hivi, wewe fomu yake. Sasa hapo hajaanza msimu. Angeanza msimu, angekuwa na assist za kumwaga. Nakwambia.
Kagoma na Damaro.
Kagoma na Damaro. Kagoma na Damaro. Ah. Hapo naona wote wanafanana hapo.
Wanafanana nini?
Wote wanafanana. Wote hawako na kasi.
mwenye afueni sasa kwa upande
Wote hawako na kasi. Ah, ila kana mbona kana Damaro ana kitu.
Damaro ana kitu.
Damaro ninavyomuona mimi ni kocha wa Yanga hajaamua kumtumia katika sehemu sahihi inayotakiwa. Ila mimi hakuna mtu ambaye na enjoy kumuona kama Damaro. Yaani sifa ya kiungo fagia ndo nataka mimi vile. Kagoma ni mchezaji mzuri sana. Ah, ila hapo hakuna naondoka naye. Siondoke na yoyote hapo.
Tumalize na De Reuck na Jobu.
Ah, kwa heshima ya De Reuck na Job, De Reuck amekuja na kiwango kizuri na ni ligi yake msimu wa kwanza, lakini nashindwa kumkompea sana kwa sababu Job hajacheza mechi nyingi. Job amecheza mechi chache mno. Mechi ya kwanza ligi kuu kati ya Simba na Yanga ndo akaumia. Kwa hiyo bado naondoka na heshima ya Jobu kama beki bingwa mtetezi mwenye vikombe vinne. Ni aibu kumkosea heshima Dickson Job. Akili kazi ile. Dickson Job akaenda Simba pale anacheza yeye na Rushine De Reuck.
Huyu anaondoka.
Ah, tule anatembea wewe.
Pamoja na Kante.
Rushine De Reuck na Dickson Job. Alalalala. Wakae pale, anamtuma kazi, wewe mweupe nenda kule wewe. Na kuelekeza kakabe yule pale. Mimi niko hapa. Wewe Jobu hatari wewe Jobu. Jobu kakaa vizuri hivi. Umeona laana inamkuta Loemba ile baada ya kumfanyia faulo Jobu. Unaona yale mambo?
Kumbe ni laana inamkuta.
Laana ile nakwambia, ile laana ile. Ile laana ile. Ah, nakwambia. Ni mchezaji mzuri lakini ana huruka nyingi.
Unaona nani ambaye ataondoka MVP msimu huu? Kwa jinsi ligi inavyoenda, ubora wa wachezaji hawa pande zote tatu.
Na ligi imeanza kuchanganya sana dakika za mwishoni. Unajua shida ya kanuni zetu za kupata haya mambo hazijaweka ukomo, kwa maana kwamba kama wenzetu au FIFA anachokifanya, ukiwaka dakika za jioni hata ufanye nini hawana mpango, wanaangalia yule ambaye ameperform msimu mzima.
Tumeona kwa Bruno hiyo.
Unaelewa vizuri eh? Wanaangalia ameperform vipi, ndio hao kina Bruno Fernandes kawe vunja rekodi za kina nani, vunja vunja, unaelewa vizuri, assist za kumwaga. Kwa hiyo najaribu kuangalia mpaka dakika hii, kiukweli, mpaka dakika hii MVP wa ligi wa kupambana kwelikweli, Djigui Diarra.
Umeamua ndio kwa Diarra kabisa.
Nampa Djigui Diarra.